Kama familia ya Save Talent tunatoa salamu za pole za dhati kwa ndugu yetu Christopher Julius maeneo ya Kitunda, kafiwa na babake mzazi. Ni moja ya familia mwenzetu pia wa Save Talent, tunatoa pole sana za dhati. Tutakuwepo hapo mwanzo mwisho, mwanzo wa msiba mpaka mazishi yanavyoendelea kufanyika na ratiba zote kamili utapata Save Talent. Leo tuko na hitmaker mkubwa wa Haunijui, Nay wa Mitego, ngoma yake kubwa sana ambayo imechukua ndani ya viewers 800,000 mtandao wa YouTube pia na TikTok. Kuna challenge nyingi sana ambazo zimeanzishwa huku na kule. TikTok inafanya vizuri sana. Juzi kati andika mkeka na Mitego kwamba wasanii wengi sana ambao katika lebo wanavimbia magari ya watu. Je, wakitoka nje ya lebo inakuwaje? Pia wanaaibika kupata aibu sana katika magari yao. Nay wa Mitego tumsikilize, ametoa povu kubwa sana katika mkeka mkubwa sana kwenye page yake ya Instagram. Nay wa Mitego, mtu ambie.
Kuandika nilichokiandika kwenye Insta story yangu kuhusiana na hiki ambacho nimekisema, wasanii kupokonywa magari, nadhani ninawaamsha. Na mimi ni mtu ambaye napenda kuwa straight sana, haijalishi aliyekosea au aliyefanya ni rafiki yangu, mshikaji wangu, tunajuana hatujuani, ni mkubwa kuliko mimi au ni mdogo, mimi huwa napenda kuzungumza kile ambacho nahisi ni sahihi au kitasaidia pia watu kuamka. Nadhani hiyo ni wake up call. Nimewaamsha artist wote. Wasanii wengi sana au vijana wengi wa siku hizi wanapenda slope. Wanapenda vitu vya shortcut. Hawapendi kupambana, na ndio maana wengi hata ukiona amefanikiwa tu ghafla tap, ni unaweza kumpa muda mchache tu utaona hayuko pale alipokuwa tena, amedrop, kwa sababu vitu vingi wanavipata kiurahisi. Yani hawapendi kustruggle, hawapendi kufightia ndoto zao, yani hawapendi kupambania vipaji vyao. Wengi wanapenda shortcut. Ndio hivyo tunaona wanapewa magari. Kuna watu wanadai management zao ni kubwa, wanawapaga watu magari, na tunaona baadaye hayo magari yanapokonywa, ijapokuwa artist wanaopokonywa magari sometimes sijui wanaogopa kusema kwa kuona aibu au kuwaua wanapigwa mikwala, I don't know. Lakini hapa katikati tena imetokea kuna wasanii wawili wamepokonywa magari, mmoja akatengeneza story ya uongo na kweli, mwingine amepokonywa serious kabisa. Nadhani haileti picha nzuri. Mimi siipendi hii kwa sababu naamini kabisa ikiwa wao wanaowapa magari au vizawadi vya design fulani ni kwa sababu ya kupitia mziki huu huu, wewe unashindwaje kukomaa kupata hivyo vitu? Nawakumbusha tu watu waache hizi shortcut za slope za kupewa vitu vya from nowhere. Sawa, unaweza kwa sababu una kipaji labda ndio maana unapewa hicho, kwa mikakati gani, kwa makubaliano gani? Mimi napenda watu wasanii wenzangu, watu wenye vipaji, pambaneni. Yani tupambane ili kuweza kupata hivi ambavyo wengine wamepata. Wewe waza tu, kwa nini yeye aliweza kupata na wewe ushindwe? Kwa nini wewe ushindwe wakati una kipaji hicho hicho na yeye ameona uwezo wake? It means una kitu, unapewa kitu kwa mikataba mibovu, baadaye unakuja kudhalilika, ni kudhalilishana, alafu artist kwa artist haileti picha nzuri. Nimekiongea hiki kitu very serious, sikipendi, nakiona mara kadhaa, lakini watu naona kama wanakifumbia sana macho. Artist pia amkeni, vijana wenzangu amkeni, acheni kupenda slope.